Kwenye swala zima la elimu, watoto wanapitia changamoto labda kwenda shule, kuto kupata chakula, wanatoka asubuhi, wanarudi jioni, hawajapata chakula. Inaweza kaa pia inafelisha uelewa wao, kwa sababu ni chakula kwanza, mtoto ashibe, elimu inafuatia.
Naona anapitia changamoto nyingi sana elimu sasa hivi. Serikali itangaza bure, lakini kutokana na sasa hivi hiyo elimu bure imekuwa changamoto, sio kama ile ya zamani yaliyokuwa nalipo ada. Changamoto ingine ya pili, watoto wanavyoenda shule, unaelewa eh? Wakienda usiku unakuta wameandika, lakini yale masomo walioandika hawasaishiwi. Moja, pili, mbili, watoto wanavyorudi shule, sisi wazazi wenyewe tunakuwa tupo bize sana kuiangalia yale masomo yao walioyaandika.
Changamoto sana sana labda wakati mwingine labda kudamka sana asubuhi. Kwa mfano mimi mtoto wangu anaondoka hapa nyumbani saa 10 asubuhi kwenda shuleni. Hilo kwa hilo nalo ni tatizo mimi niliona kwangu. Kwa sababu shule ambayo nataka mtoto asomee sio aliyoipata. Wakati mwingine unajua wazazi hawafuatilii watoto. Sababu mtoto anatoka shule, mtoto unakuta mzazi mwingine, mtoto anasoma karibia mwezi mzima hajawahi kupekua madaftari yake. Kwa hiyo huwezi kujua kama mtoto anafika shuleni au anafiki shuleni. Ushanielewa eh? Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa sababu itakuwa mzazi mtoto anaporudi shuleni hata kila siku upekue madaftari yake kweli kafika shuleni.
Watoto wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kama hivi Magufuli amekataza kuhusu ada, afu utakuta mambo yanakuwa yanaongezeka kama hivi shule kunakuwa kuna nani michango michango kibao, kama kutakuwa kuna tuisheni itakuwa kama hivi mtoto yuko darasa saba kimfano anaweza akaambiwa atoe shilingi 1,500 kila siku, afu kizingatia hiyo tuisheni wanafundisha walimu, afu mkitoka kwenye vikao inakuwa wanasema wanafundishwa na watu ambao ni wa nje, lakini wana watoto wanakuja kusema wanafundishwa na walimu. Ina maana zile hela wanachukua walimu, hawachukui wale watu ambao ni wa nje. Mfano mtoto asipolelewa na wazazi, kwa mfano kama akilelewa hivi na mama peke yake afu baba achangii, inakuwa mtoto anapitia wakati mgumu. Itabidi mama uhangaike, uende ukatafute ili mtoto aweze kwenda shule, na asipohangaika yeye mtoto hawezi kwenda shule, ndio hivyo anakuwa anatangatanga mitaani.
Mwanafunzi kuto kufanya vizuri linachangiwa pia na wazazi. Wazazi wako busy zaidi kutafuta kipato bila kujua kama mtoto ameenda shule au hajaenda shule. Kwa hiyo kwa swala zima la elimu, mtoto afanye vizuri ni la mzazi pamoja na mwalimu. Mzazi kufuatilia mtoto kama kaenda shule au anakuja na kazi haijasahihishwa, lazima ujue kwa nini kazi yake haijasahihishwa, uende ukakutane na mwalimu. Mzazi na mwalimu wote wakishikamana, mambo yatakuwa mazuri.
Ni serikali iliyotangaza elimu bure na wazazi pia nao wakichangia.